Nilidhani wewe ndio utakuwa mstari wa mbele kwa upande wangu, lakini ndio kwanza uko upande wa mwanaume. Ni sawa tu ya kunitia msumari katika kidonda kibichi. Yote unayofanya wewe ndugu yangu, si ndio hivyo?
Hapana dadangu, sina nia hiyo, ila Mzomvu anajutia kwa yote yaliyotokea. Pia ameahidi kukuoa kama utakuwa umemsamehe.
Unafikiri mimi ni mtoto mdogo? Umri huu niliokuwa nao mimi ni wa kudanganywa, si ndio hivyo? Mimi nishapita, sio wale hizo kuogopewa. Ila nilimkubali kwa sababu yako, nikutie moyo tu ndugu yangu. Lakini kabla nafsi yangu haijaridhika 100 kwa 100, imekuja kutokea hili jambo. Wewe tena unamwambia tena msamaha. Sihitaji tena maumivu haya.
We msamehe tu dadangu, hakukusudia kufanya yote hayo. Kama vile nilivyokuambia mwanzo, yule mwanamke alimzalisha tu, wala hana mpango naye. Samehe tu dadangu.
Yule mwanamke alimzalisha tu. Kwa nini hakusema ukweli? Ukweli umeweka mtu salama. Uongo ndio wako umeingia. Tena nitolee ujinga wako. Sihitaji kusikia tena upuuzi wake.
Producer Chris.
Hizi ni salamu tu kutoka kwa mwenye nyumba. Alivyosema makubaliano yenu. Nitakiwa ununue vitu vya usafi, vikiisha unanunua wewe. Lakini kule chooni brush hakuna, fagio hakuna, vitu vimeisha. Kwa nini kuja nunua?
Kwani shida ipo wapi? Mimi nisema nitanunua.
Mimi sijabisha, nitanunua. Hivi unaona iko sawa ile swala la kusema wewe ununue vifaa miezi 6 tunahenyeka sisi kutoa nongo zako chooni. Tena sio zako mpaka za wanawake zako. Mara umebadilisha huyu, mara umeleta huyu. Chooni hiki tunachofanya usafi sisi. Ungekuwa ungeweza. Sasa habari bure. Madaraka ni ya kwangu. Ninaweza kuongea chochote na kufanya chochote. Ninachotaka mimi sasa hivi niwe nanunua fagio, nanunua brush, alafu wewe ufanye. Unaonaje imekaaje hiyo?
Sasa kungwi maneno yote yanatoka wapi? Mimi nishakwambia nitanunua. Alafu masuala ya vifaa na mambo ya videmdemu, yani ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa shangaa unapoanza kuongea sana, Mimi nishakujua kwamba umekaa umefikiria, ukaona huyu nimuingilia vipi ili niweze kuchukua chukua vichenchi vyake, ukaona uje na njia hiyo. Fresh isiwe kesi. Mimi nimekubali, nitanunua. Lakini hayo mambo ya mademu achana nayo, hayakuhusu kabisa yani.
Sasa hii tena sio ombi, hii ni amri. Babangu, tunaishi sasa kwenye amri. Utawala mpya na mambo mapya. Sasa hivi sitaki si ununue. Ndio biashara kununua mimi tena sitaki. Ninachokitaka mimi sasa hivi hapa, ikifika zamu yako unalipia. Zamu zinaenda vile vile. Huwezi fanya usafi. Ite vijana nke vyako vije kufanya usafi. Hakuna anayeweza kufanya usafi muda wote kutegemea hela yako ya vifaa vya usafi. Umenielewa? Umenielewa?
Sawa mafaa Maza House, nimekuelewa. Bucha kabidhi ofisi.
Producer Chris.
Kuna balaa kwenye nyumba za kupanga.
Wenyewe. Wenyewe. Halo. Bwana toka.
Karibuni.
Na wewe unajikalisha huko ndani, unaitwa unaganda.
Nimechoka, nimekesha huko Mikumi. Nimechoka sana.
Habari yako?
Salama kwema?
Bwana, sisi tumekuja hapa tuna jambo. Na mtaa huu wote umeushika wewe. Mtu akiwa na jambo lake limemshinda tu, nenda kwa Kalu anakusaidia kwa wakati. Maana unaitwa pikipiki posta. Hujapoa, hujarogwa.
Kama kawaida yangu.
Sasa tunataka tukupe diri.
Ni
Kazi. Umemwona huyu? Huyu ndugu wangu, udugu wangu sana wa kufa na kuzikana. Ana mdanga wake. Sasa huyu mdanga wake kamchukua, kuna demu mmoja hivi anaitwa Liza, si unamjua?
iko hivi fulani hivi.
Huyo huyo. Sasa sisi tuko tunataka umfuatilie chocho zote anazopita. Uje kutupa taarifa kwa wakati tu. Kwa sababu kuharibiana maisha sio kuzuri. Mjini hapa.
Hiyo kazi imeisha. Hela ipo?
Ndio tunaanzia hapo. Hivi wewe ni mwanaume au ni mwanamke? Au tumepewa jinsia ya kiume alafu hujui kuitumia? Ni kitu gani hasa kilichokuwasha kutoka pa mpaka kwa mke Mzomvu kwenda kumwambia Kungwi anatembea na mume wako au anatembea na mzazi mwenzio? Inakuhusu nini? Au pale nilipo mimi unataka kuingia wewe, si ndio hivyo? Inawezekana una jinsia wewe, ila sio mwanaume halisi. Sasa hii tabia unaweza kuongea kwa mdomo mtu akawa kusikia. Mambo kwa ushahidi.
Vipi?
Hakuna cha pipi wala biskuti. Vaa. Nishikie.
Vipi?
Tulia, tulia, tulia baba, tulia. Mshika. Nishikie kwanza, nishikie. Weka vizuri, weka vizuri. Afanya.
Umelizika?
Bado hii hapa hivi. Inafanana kabisa. Fumba macho, fumba macho. Wewe ni bibi harusi mtarajiwa. Uko tayari kuolewa na Mzomvu. Kama uliweza kukaa chini ukaenda kusema mimi sio natembea na Mzomvu. Sasa hapo bibi harusi mtarajiwa tena ukome kuingilia mahusiano ya watu, wewe mtoto wa kiume. Kama una jinsia zako mbili utuambie kabisa tujue tunavyoenda kudanga na wewe unakuwa nyuma yetu.
Maukome mume wa watu, si utafute wako. Haya sasa. Umefly. Na wewe naye.
Nadhani huo ndio muonekano wako wa sasa. Wewe umetaka mambo ya kike, sasa mambo kwa vitendo, mambo kwa ushahidi, mambo winja winja. Ulipoingia umeyakanyaga. Si umenielewa? Sasa huu ni mwanzo. Ukiendelea kutufuatilia, tutakuumiza.
Mwanaume mzima ovyo, hebu nipishe mimi.
Tuondoke, tuondoke, tuachane naye.
Hebu tupishe sisi.
Umefurahi? Nendeni huko. Chukua mtandao wenu. Chukua huko.
Nitaka kubali.
Napitia wakati mgumu sana. Kuna muda natamani kuhama, lakini kila nikijipanga kuhama mambo yanaingiliana, najikuta bado naendelea kubaki.
Du. Kwanza nikupe pole sana mwanangu. Lakini inawezekana yule mama akakuroga. Ndio maana unashindwa kuhama.
Ni kweli unachokisema. Na hiyo yote kwa sababu sijaenda nyumbani muda mrefu sana. Lakini mimi mtu wa pwani, Rufiji moja. Nikienda nyumbani kaisha. Nakwambia ukweli mwanangu.
Sawa. Nataka nikwambie kitu. Mjini hapo ukikaa kizembe kuna mawili yatakukuta. Usipoibiwa utalogwa. Amini nakwambia.
Ni kweli. Unayosema ni kweli hapo kabisa. Lakini hapa mjini hutakiwi kukaa kizembe. Dawa ni hiyo. Naenda najiganga, nikikaa baada ya muda na renew.
Basi fresh.
Imeisha hiyo.
Asante.
Huyo mwizi! Awi, hilo!
Jamani.
Kamata huyo, kamata. Hii jamani, yani yule mpaka avunjike miguu. Huu mwaka mbona hatoboi hapa mtaani? Kitu gani kimekuramba?
Mama mbaya huyu anaona aibu kila atakapotuona atakuwa anatukimbia sasa.
Mwendo ni ule. Kamata, angalia, angalia. Mwendo ni ule ule tunamjambisha mpaka ako.
Tu.
Niambie mama.
Sio bwana.
Kivipi?
Maana tumeongea mimi na yeye. Kwa sababu gani yamemfikia Kungwi?
Mimi sijui, labda yeye ndo kamwambia.
Sio kweli. Ndio maana nimekukataa. Wa tabia za kike kike huna kaba.
Kama wewe ulishindwa kuwa na kaba, je, mimi nakuaje na kaba sasa?
Ah, msikilizeni basi wanangu. Mnajua nyinyi mnafeli. Hiki kijiwe sio cha kukaa kupigishana makelele. Sawa, hiki kijiwe ni cha kukaa kupiga stori za michongo ya pesa. Sio mnakaa sijui kafanya nini kafanya nini, mnazingua mnajua. Eh? Mnafeli mnajua. Hiki kijiwe cha kutafuta mchongo wa pesa sio kupigishana makelele wanangu. Eh?
Sikiliza Ketu, huyo ana tabia za kike kike. Mambo tumeongea mimi na yeye, kwa ajili gani amfikie Kungwi? Tabia za kike kike hana kaba. Huna kaba, tabia za kike.
Unasikia kitu? Huyu ndo hana kaba. Kama yeye alishindwa kunyamaza, je, mimi nitanyamazaje? Sijui unanielewa hapo? Vyovyote itakavyokuwa mimi fresh tu.
Ah. Basi sawa, haina shida. Nyinyi si mnatafuta ugomvi? Basi mimi nitatafutia uwanja mpigane.
Acha kunichekesha. Hivi walokuambia kwamba nahitaji kuitwa baba kwa wakati huu ni nani?
Unataka kusema nini? Hebu nyoosha maelezo ili nikuelewe. Usinichanganye Mudi. Mudi, naomba usinichanganye.
Ukweli ni kwamba hiyo mimba sio yangu. Kamtafute baba wewe mtoto ndio umpe, lakini sio mimi. Mimi kwangu ulikuwa unapita tu. Sasa unaanzaje kuniletea mimba tena?
Eti eh? Wakati unahitaji kukutana na mimi, ulikuwa hujui kama yanaweza katokea haya? Na wakati unahitaji kula, ulikuwa hujui kama kuna kushiba? Hii mimba utailea. Hii mimba utailea kivyo vyote vile. Mudrik, mimba utailea.
Oh. Unajua katika wanawake wajinga wewe ni mwanamke namba moja. Uliwezaje kujiachia na mimi hali ya kuwa unajua upo kwenye siku zako za hatari? Wewe sema ulipanga uitwe mama, ndio maana umeamua kufanya hivyo. Lakini mimi sipo tayari. Kwa hiyo niondolee ujinga wako. Yaani utajua hujui. Tabasamu la 300, minuno ya laki. Siwezi kulea mimba za machula kama nyie mimi. Yeah.
Leo hii mimi nimekuachua, si ndio? Ushanitumia, ushaniharibia maisha, unaniita chura. Sasa sikia nikwambie. Hii mimba utailea. Mimi ndo Soso. Huwa sichezewi hata siku moja. Kama uamini, tutaona.
Ndege mjanja kanasa kwenye tundu bovu. Ha! Alijikuta mjanja, kambulia chambavu, kakataliwa huyo. Wajifanya malaya unabeba mimba, malaya umesuswa, umechura. Nicheke mienenepe ya dunia madrama.
Unasema nini we mpumbavu? Kukataliwa kwangu mimba wewe inakuhusu nini? Mjalana wewe, nuksi imekujaa kila mtaa. Mbona una kopo na hatusemi?
Mpumbavu mwenyewe. Tena unikome. Komi nisiimbe. Nisiimbe. No, mpumbavu wao unaishikashika mimba ovyo.
We mshike. Unasemaje? Ngoja nikuonyeshe.
Toa hapo sikia.